Nimeshapeleka hiyo taarifa, ndio nimepeleka saa hii, ndio nimerudi. Mna eneo lazima tunamsika pale nje kwake. Hiyo hatuwezi kufanya hivyo, hata kwako kesho ikitokea na wewe itakuwa hivyo. Mna eneo lazima tunamsika pale nje kwake. Hiyo hatuwezi kufanya hivyo, hata kwako kesho ikitokea na wewe itakuwa hivyo.
Taarifa hii inatokea mkoani Arusha ambapo mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la Makulo Sekeani amekataa kumzika mke wake wa ndoa kwa kile kinachodaiwa kuwa alikuwa na mahusiano na mwanamke mwingine nje ya ndoa, huku akiwakataa baadhi ya watoto wa mwanamke huyo kwa kusema kuwa sio wa kwake. Mume wa marehemu ambaye ni mkazi wa kijiji cha Olkokola wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, licha ya kukataa kuzungumza chochote, mzee wa ukoo wa upande wa mwanamke Lembrisi Olekijave wa kijiji cha Kivululu kata ya Olturoto wilayani ya Arumeru mkoani Arusha ameeleza kuwa tofauti zilikuwepo awali kati ya mke na mume, na kama mzee wa ukoo tayari walishakutana kwa pamoja kwa ajili ya kusuluhisha mgogoro huo.
Mimi naitwa ndugu Lembris Olekijave Molel. Mimi ni mzee wa ukoo ya familia ya Kijave. Natumaini desturi yetu na mila ya Kimasai haruhusiwi kuombwa mtu mara mbili msamaha. Sisi kikwetu mila zetu na desturi zetu zinasema binti yako akiharibu kwa mume unaenda na ndamajike na nafikiri na pombe, na tulifanya hivyo kwa makosa binti yetu alikuwa nayo. Tukafanya hivyo, tukampeleka binti yetu kule, akamrudisha, akaacha ule ng'ombe, na angekuwa hangekubaliana na ile msamaha, angemrudisha na ile ng'ombe. Haya mambo yote mzee alikuwa anayesema kwamba ameenda Ngorongoro akarudi, mka amerudi nyumbani. Hatukuwa na sababu yote ya kumuita ya kumpelekea ng'ombe mwingine. Nikamuhitaji mzee ukoo huyu aliyezungumza sasa hivi, nikamwambia bana, njoo chukueni watoto wenu, kwani mke wenu ametoka na tumeshamrudisha nyumbani. Na lingine, sisi desturi yetu ya mila, kuna sheria ya kuvunja ndoa na hamna sheria yote iliyotumika. Kimila haijatumika na kisheria haijapelekwa, haijavunja kisheria. Hivyo tunamuhesabu huyo kama ni baba mkwe wetu, na ndio maana tunadai kwamba tutampeleka pale, kwani dada yetu au mtoto binti yetu ameshamjengea na ameshampa shamba, na tunataka kukomesha hili watu wanachezea watoto wa watu, na ndio maana chanzo ya watoto mtaani kuongezeka. Tukasema hili hatuwezi kuvumilia, maana wale watoto watakosa haki yao ya msingi, na ndio maana sisi tunasema kama familia tutambeba kule, apende asipende, maana mke wake kwanza huyo marehemu aongei tena. Kama ana chuki na mume wake hawatakaa waongee pale. Na lingine, anatambua watoto wa kike wala anayefanyia biashara ya kupate naye ng'ombe, lakini vijana hawataki. Na sisi kikwetu, mila yetu na desturi yetu, hatugawanyi watoto kama watoto wa umbwa au wa paka. Maana ukiona paka mzuri kwa fulani unaenda unamuomba, au ukiona mbwa mzuri wa kisungu unamuenda kuomba kwa kulei. Hiyo watoto hawako hivyo. Kwa hiyo ndio tunataka kukomesha ili hali isijirudie tena.
Kwani marehemu alikuwa na watoto wangapi?
Marehemu ana watoto watano, sio hiyo saba anavyosema yeye. Ana watoto wawili wa kike na wa kiume watatu.
Wa kike wako wapi na wa kiume wako wapi?
Wa kike ameshaozesha kwa mabwana, kwa hiyo ameolewa, kwa hiyo ana wajukuu sasa.
Na marehemu labda aliondoka miaka mingapi kwa mume wake na amefariki akiwa na miaka mingapi?
Zaidi ya miaka kama 20 hivi. Sio kama anasema 80 80 hiyo.
Kwa ni mtu mzima kwenye miaka 40 na kitu.
Mama mke huyu mkaka aliyokuja eti tumeshampeleka, ameshakosea, amekaa hapa tukamrudisha na akaishi tena kule.
Na akaishi tena.
Sasa sijui aligorofishana tena nini akamfukuza huku sasa. Na ndio sisi tukapata kigumizi ya kumrudisha tena, maana kimila tumeshamuomba. Na huyu binti yetu angekuwa na makosa angetuita, angebidi yeye akae kule atuite, atuambie binti yenu amefanya tena moja mbili. Kwa hiyo jamaa nafikiri mtu wa faida sana. Hataki hasara.
Kwa hiyo anahisi hawa watoto wa kiume wakienda kule mama
Watamsababisha hasara, maana hawa watakuwa wanataka urithi, watakuwa na haki yao ya msingi, na ndio tunasema dada yetu hawezi kupotea na watoto wake wapotee, wapate haki ya msingi kule. Atatueleza mbele ya safari tukishampeleka mtu kule. Sio kukaa huku, atakwenda kutueleza huko mbele ya safari.
Kwa sasa ni upi kwa wale, kwa sababu wewe ni mkuu wa
Kwa wale kama watu wana ile hofu ya Mungu, wakubaliane tu na matokeo yetu, vinginevyo ni problem kabisa. Mtoto mmoja ndio alikuwa na ugomvi, na sisi kwenye mila yetu unaweza kukamua huyu binti ukamsalia mtoto huyu akaenda akazaa 20. Kimila yetu inahesabu kwamba yule mtoto amewachunga wale wengine na watoto wote atakuwa kwako, na usiwe na sababu yoyote ya kusema ni sio za kwako, maana desturi na mila tumeshapitia.
Kwa mila ya Kimasai. Kwa hiyo sio sababu.
Sio sababu ya kusema sijazaa hii, kwani anajua amemzaa, alimzaliwa na nani?
Kitanda haizai haramu. Kitanda hakizai haramu.
Tanda inasaga haramu. Na ndio tunataka kukomesha hili liwe fundisho kwa dunia, sio kwa familia ya Kijabe. Mtu asimchezee tena mtoto mwingine, mzee mwingine, ili amwache aseme kwa nichukue ya faida. Hatuna desturi ya kugawanya watoto. Sijui Uswahili lakini ndio iko, lakini Kimasai hamna. Tuna lengo hii moja, tunaenda na beleshi yetu na rato liwe liwe chochote kule. Na ndio maana sisi tunasema kama familia tutambeba kule, apende asipende, maana mke wake kwanza huyo marehemu haongei tena.
Mimi naitwa Julius Kulei, na ndio maana wilaya nzima inakosa mwelekeo kwa ajili ya watu ambao hawana makazi. Ni kwa sababu wanaume wanawatelekeza watoto, alafu wale watoto wanazagaa, alafu yeye yule mwanaume anauza maeneo. Sasa kwa maana hiyo naona kwamba tunaanza kushutuka sasa kwamba hakuna namna yoyote ya kunusuru watoto pasipo kusimamia kwa mila na desturi. Kwani hatuna watoto wa kugawanya kama mbwa. Mwanaume anazaa watoto, anamzaa, mwanamke anazaa watoto, alafu mwanaume anasema simtaki huyu namtaka huyu. Kwa mila na desturi ya kwetu. Kwa mila na desturi ya kwetu lazima mwanaume kama amemuoa mwanamke na akamzalisha watoto, hakuna kuachana ovyo kama watu walikuwa wanafanya mambo ya kihunihuni. Kwa hiyo mimi nafikiri hili jambo tumeliweka sawa kwamba lazima huyu baba akasike mama akazikwe pale ili watoto wapate haki zao ya msingi. Ushauri unaotoa si ndio huu tunasema kwamba lazima tumpeleke, alafu ndio familia ijue na mila yetu ijue kwamba sasa mila inashika desturi taratibu zilizopo.
Wewe mwenyewe ni kiongozi ambao wa kijiji hiki cha Kivulula ambao ni mstaafu.
Ninasikitika kusema kwamba watu wawe kwenye ndoa. Kama ni mila, kama mwanaume na mwanamke wanaingia kwenye ndoa, wasichana wanaingia kwenye ndoa, wamudu mazingira ya ndoa.